Ni Old Town Mombasa. Tunawakuta wanafunzi darasani wakiendelea na masomo katika chuo cha ufundi kijijini Coast Maritime Training Institute. Hii ni taasisi maalum ya elimu inayohudumu kijijini. Wanafunzi wanajifunza taaluma mbalimbali za mikono wakilenga uchumi wa bluu. Hawa ni wanafunzi ambao hawakuweza kujiunga na taasisi za elimu ya juu kutokana na fedha au matokeo duni. Miongoni mwa wanafunzi ni Abdalla Salim, kijana mwenye umri wa miaka 24. Kando na kuwa mwanafunzi, yeye ni mvuvi, shughuli anayoifanya mapema kabla ya kuelekea darasani. Uvuvi humpa fedha kidogo ambazo yeye huzitumia kulipa karo yake hapa ambako anasomea ubaharia.
Tutaenda kutafuta riski huko baharini usiku. Tukija hapa tukipata hiyo riski yetu, kama tukija hivi saa ingine nategemea na masaa, tutaweza tukaingia saa 2, saa ingine ikiingiliana riski tutaweza tukaja hata saa 12 za asubuhi, tukashusha samaki, tukauzauza samaki pale, kila mmoja akachukua hesabu yake. Darasani naingia kitu kama saa 3. Mimi sasa sana sana huwa najibidisha, nikitoka baharini naingia kama saa 10, mimi huwa nishatoka baharini kwa ajili ya kufuata masomo.
Abdalla anasema safari yake ilikuwa nyepesi zaidi baada ya mfanyabiashara mmoja mjini Mombasa kukubali kuchangia nyongeza ya karo ili kukamilisha elimu yake. Takriban wanafunzi 50 wamejisajili hapa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana. Wengi wao wanatoka familia maskini na hawakuweza kuhitimu alama za kujiunga vyuo vikuu au taasisi za kiufundi zinazofadhiliwa na serikali.
Ile trend ambayo sasa watu wako wanataka kwenda kwenye zile meli za utalii zinaitwa cruise ships, na nimechunguza kuna njia tatu pale za kwenda kufika kwenye ile meli. Unaweza kusoma mambo ya pilot, nautical engineering na nini, hiyo inataka madigrii na usomi mwingi, utafika pale. Lakini jua hiyo kwenye ile meli ni kama hoteli. Sasa kuna kipande cha hospitality ambacho wewe ukisoma huku unaweza kuingia hapo. Alafu kuna kazi za mkono, kuna electrical, kuna plumbing, kuna wiring, kuna kila aina ya nini kazi za mkono ambazo weza pia kukufanya ukaenda kwenye ile ile meli. So si lazima usome upilot ndio ufike kwenye ile meli.
Taasisi hii kwa hisani ya jamii ya Old Town imetoa fursa kwa vijana hao kupata elimu bila vikwazo vingi. Karo inapatikana katika vyama vya kifedha maarufu table banking ambavyo mama zao ni washirika. Mfano ni shirika la Yehu Welfare ambalo wanachama wengi wanatumia kulipia watoto wao karo. Rose Hamisi ni afisa wa shirika hilo, anasema kupitia mfumo wao jamii nyingi zimeimarisha elimu ya watoto.
Tumefundisha akina mama wakajiendeleza kwa kimaisha, lakini shida kubwa tumeona wana watoto. Nao watoto wakienda wakifika kama hiyo wanaita form 4 hawaendelei mbele, sababu pato la mama halimwezeshi yeye kupeleka yule mtoto mbele. Tukarealize sasa hapo kuna kikwazo kidogo, hatujakamilisha ile lengo letu. So tukasema kwa nini tusiwasaidie hawa watoto wa kina mama ambao wamemaliza kadri pengine form 4 ama standard 8, wapate kujifundisha jambo moja kidogo, ili nao wapate kuongezea lile pato la katika nyumba zao.
Ushirikiano huu wa kijamii unawaondoa vijana wengi nyumbani na kuwapa taaluma za faida kwao badala ya kuingilia ugaidi na kutumia mihadarati. Mbwana Abdalla anasema hii itahakikisha vijana pwani ya Kenya wanafaidika na sekta ya uchumi bluu ambayo mataifa mengi ulimwenguni yameanza kuwekeza na kunufaika.
Lakini over and above that, ikiwa mtu anaogopa kwenda melini, anaweza kwenda kufanya kazi port, anaweza kwenda Lapsset, anaweza kwenda EPZ kwenye Dongo Kundu. Huku kote ni industrial, na hizi kazi zote ni za kuweza kufanya kazi kwenye industry. Ikiwa pia hapo umekosa, unaweza kuwa self employed.
Haki ya kupata elimu ni mojawapo ya maendeleo endelevu ya kuimarisha hadhi ya jamii. Taasisi za kiufundi kama hizi zinatoa fursa za kuimarisha vijana wanaotoka jamii ya maskini. Salma Mohamed, VOA Mombasa.